Ndiyo. Kwa hivyo kora sita alizikubali zote.
Nataka Zote alikubali, yani hakuna hata aliyopinga hata moja, yani zote zilikuwa kwenye mlaba.
Ndiyo.
Akasema lakini hii ya Muche
Aha.
hii bora nimeifili sana, sijafanyia mtu ngoma aniimba yani lugha ya mama.
Aha, inaitwaje?
Inaitwa Muche.
Muche, Muche. Maana yake nini Muche?
Unasikia Muche?
Muche maana yake nini?
Naam,
Muche, Muche.
Muche.
Maana yake ni gani?
Mwanamke.
Ah, mwanamke. Kwa hiyo nikianza kuitana kule nje Muche, Muche watanielewa.
Eh, Watakuelewa, anamaanisha mwanamke.
Aha. Kwa hiyo hii ngoma wazo lizima lilikuwa kuhusu nini?
Ilikuwa yani kifupi
Aha.
ilikuwa unampenda mwanadada
Ndiyo.
lakini hujajipeleka kirasi, yani hujamwambia ukweli wako yani wote yani.
Aha, yaani unampenda lakini kuna vile hujajieleza zaidi.
Hujajieleza. Sasa unaona mmekutana vile mmeongea mbili tatu, lakini hujajieleza fresh.
Ah. Yes. Kwa hiyo katika ile ngoma mimi nimeweza kusikiliza pale, kuna lugha ambayo umechanganya Kiswahili kidogo, alafu kuna lugha fulani nyingine ambayo imekaa kama Kigiriama kidogo, ndugu yangu, sio kweli uongo?
Ya kweli, unajua mimi ni Mduruma bro,
Aha.
ya mimi natoka 02
Yes.
na Taita nilikuja kitambo kwa sababu ya kusaka future.
Aha, aha.
Lakini huku nimeganda, huku ni nyumbani, nilikuja 2013 mpaka sasa hivi mimi Taita bro.
Yes, huku ni nyumbani, huku ni nyumbani.
Nyumbani sasa
Okay, kwa hiyo sasa unasema ile ngoma ulikuwa umeimbia mwanamke, ni mwanamke ambaye umempenda lakini hujafunguka wazi kabisa.
kabisa, yani nimempenda, lakini kule kuenda kumweleza kwamba bwana ni kweli, lakini nataka
Yes, okay.
ndo bado sijawasilisha hilo.
Okay, sasa baada umeanguka nayo pale, Dagger Music na yeye lile wazo lilipokeaje?
Naam, naam. Maana alipo kwanza producer aliposikia idea aliniambia dogo, zama kwa mic, hiyo chorus ndio naitaka.
Ndiyo? Aha. Ndiyo?
Nikapiga piga chorus, nikapiga chorus, nikapiga chorus mpaka naona producer anatingisha kichwa sasa,
Aha, akaanza kutingisha kisha kumaanisha amekubali.
amekubali.
Aha.
Ndio mziki ukaanza kuzaliwa pale sasa.
Yes, yes.
Sasa alipomaliza chorus akaniambia piga verse, piga verse, akaikubali, inaenda sawa na mada.
Aha. Ndiyo? Aha.
Nikasikia kidogo akaingia juu kwa juu kakanga po soft daga
Ehe.
magari mipunga, maana alikuwa anajua anaimba kweli kulingana na ile beat, lakini ilikuwa simuelewi.
Aha.
Unaona?
Ndiyo.
Sasa baada ya kuwa ametia verse yake, aliniambia mimi bwana, kuna mvua mvua, nataka kwenda nyumbani, nataka kuwaacha hapa mfanye ngoma mpaka iishe, nitakuja asubuhi.
Mhm. Ndiyo. Aha.
Go to switch location.
Aha, ukifanya mziki aleka vazi kabisa pale.
Kabisa.
Aha.
Tuliunda ngoma, tuliunda ngoma mpaka nikaelemewa na usingizi. Mimi nikamwambia bwana, mimi sina nataka niende nikajilaze.
Mhm. Ndiyo.
Nikaenda nikajilaza, nikamwachia producer kazi afanye.
Aha.
Asubuhi kufika, naona mabadiliko
Ndiyo. Aha. Kulikuwa na mabadiliko pale katika ile track.
katika ile track.
Aha.
Naomba iko fresh.
Ehe.
Dada yako kawia sana dada, naye akaingia.
Mhm. Mhm.
Kasikiza kazi, kazi iko fresh.
Yes.
Pia basi kazi iko fresh, bado nifanye mambo yangu kidogo, changanye na vitunguu, tomato fresh, yani mpango mzima.
Aha. Yes. Aha.
Sasa basi fresh haina shida. Mimi na wewe fanya mazingira kwa sababu nataka kimoka hapa Taveta, nataka nikirudi Marungu nirudi na hiyo kazi.
Ehe. Aha. Akwashamalizana nayo kabisa.
Akashamaliza kila kitu.
Okay.
Nashukuru safari ilikuwa fresh, mambo yakawa kabisa, ngoma ikaisha.
Aha. Ndiyo.
Kaambia sasa kakaangu, hapo unasemaje?
Mm. Yes.
Kadada naambia mzigo uko fresh umesimama.
Aha.
Sasa ni wewe sasa usikize ngoma.
Mhm.
Mimi nami nitafanya mambo yangu, nitakutana na kaka Jay nione vile itakuwa.
Aha.
Yeah.
Okay, sawa. Na kabla niachilie, nataka nimtafute nione kama Dagger Music atakuwa labda hapa kwa Kenya ama atakuwa ameshavuka ule upande wa boda pale.
Au sio?
Acha nimtafute Dagger Music pale. Wewe shikilia tu hapo, usikate simu.
Haya.
Safi kabisa pale. Acha tumtafute Dagger Music tuone kama Dagger Music atakuwa anapatikana kwenye line ya simu. Bado inakuwa amazing sana ukiona msanii ana support msanii mwingine, tena roho moja, roho safi. Ah, jamani. DJ Ryan.
Inakuwa inapendeza sana.
Inakuwa inapendeza sana. Acha tuone pale kama Dagger Music atapokea simu ama vipi. Dagger Music, shika simu bana ndugu yangu. Acha tujaribu tena pale kwa mara ya pili pale kama Dagger Music atapokea simu ama itakuwaje pale. Huwa tunapiga mara tatu peke yake. Akishindwa kupokea basi tunasema ni sawa sawa, tutatambulisha ngoma pale ili wasikilizaji waweze kuisikiliza pale.
Kweli kabisa.
Tunapiga simu tena kwa mara ya tatu pale. Kama Dagger Music atapokea freshi. Asipopokea pia basi inabidi tuitambulishe hii ngoma rasmi ndani ya masafa 92.1. Acha tumtafute Dagger Music kwa mara ya tatu na ya mwisho pale. Acha tumpigie hapa. Bana, huyu hajapokea simu pale, hajapokea simu. Bana, RayVoice.
Naam, naam.
Naona Dagger Music pale hajaweza kushika simu, sijajua harakati vipi, lakini Acha tuangushie msikilizaji hii track kwa mara ya kwanza, alafu labda nikuulize wewe, ujumbe wako kwa msikilizaji pale anapoenda kusikiliza huu wimbo, anafaa akuwe katika, hebu wewe mweleze msikilizaji pale.
naam. Kwanza